Tulikuwa na tukio la mauaji ambalo lilijitokeza tarehe 12 mwezi wa 9 majira ya saa 6:10 usiku kwenye maeneo ya Inala, kata ya Ndevelwa katika manispaa ya Tabora, ambapo mwanamke mmoja alitambulika kwa majina ya Mariam Yusufu, huyu ana miaka 34, ni Mnyamwezi mkulima na ni mkazi wa Inala. Aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani, kisha alitumbukizwa kwenye kisima na mume wake aliyetambulika kwa majina ya Ali Idi. Huyu ni ana umri wa miaka 40, ni mkulima na mkazi wa Inala. Na mbinu ambayo alitumia ni kumvizia mke wake akiwa amelala na kumshambulia kwa kitu kizito kichwani. Na kiini cha tukio hili ni imani za kishirikina, kwamba alikwenda kwa mganga mwanaume huyu na kufanya upigaji wa ramli ambao ulimwelekeza kwamba atamuona ndotoni mtu ambaye anamfanyia uchawi. Na kwa maelezo yake mtuhumiwa huyu alieleza kwamba alimuona mke wake kwenye ndoto na alichukua hatua ya kumshambulia. Asubuhi alipotambua kwamba ameshaua, akaenda kumtumbukiza kwenye kisima. Hata hivyo, jitihada zilifanyika na jeshi la polisi, mtuhumiwa huyu amekamatwa, anakiri kutenda kosa hilo na upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani.